Juzi nilikuwekea story ya Mtanzania ambaye anaishi Canada kwa sasa, anaitwa Eli Katalama, ambaye alilalamika kwamba Rayvanny pamoja na Mbosso aliwalipa pesa lakini hawakutokea katika ukumbi ambao alikuwa atakiwa afanye appearance. Mbosso alimjibu pale na alimjibu kwa hasira kwa sababu aliona kama vile amemuingiza katika kitu ambacho hahusiki kabisa na hakijui. Jumatatu Eli akawa amekuja kuweka tena hii hapa video akisema kwamba ushahidi wa posta ya yeye kuwepo kwenye show yangu hiyo hapo, akatae picha ninazo pia, akimaanisha Mbosso, sababu Mbosso ndiye ambaye alimjibu. Msikilize hapa, halafu baadaye uje usikilize mahojiano na Mbosso akielezea issue yenyewe ikoje na kitu gani ambacho kiliendelea, na actually anachosema ni kwamba Eli kaingizwa mjini.
Watanzania wenzangu, acheni kufikiriaga kwamba kila mtu anakuwa anataka vikikikiki vyenu hivyo na viumaarufu maarufu vya Tanzania. Hiyo level sisi tulishatoka. Level tunayotaka sisi, kwanza level mimi ninayotaka, kiki ninazotaka mimi, na kwanza kiki ya jina langu kuandikwa katika kitabu cha uzima siku ya mwisho. Hiyo ndio kiki namba 1 ninayotaka. Kiki ya pili ninayotaka mimi ni ile kiki ambayo nitakuwa na kina Donald Trump, wakina Elon Musk, tunaambizana project gani ya kuja kuinvest Africa. Hivyo ndio vitu nataka kusikia. Kiki ninazotaka mimi ni zile za kuwa kwenye Times Magazine, Mtanzania wa kwanza kununua private jet hapa Canada, Mtanzania wa kwanza kufungua mining company. Those are the things hizo ndio level tunawaza. Sio hizi level zenu za kukaa kuchurachura kwenye viblogu na vimedia media, mnatutukana, mnatutumia watu watutukane tukane kwa sababu tume stand out na kuongea ukweli, mnataka tu tuzibie zibie. Hapana. Haya, jana mkaa Mbosso umenitukana kwamba mimi sijui nitafute hela nioteshe nywele. Ni Mungu ameniumba hivi na kipara changu and I'm proud to be that. Mimi sijichubui, sijipakipaki poda kama unavyofanya. This is me, this is my reality. Na huo ndio wanaume, kuwa real. Hivi tuko hivi. Tuko hivi. Unaniona ninachosema? Sasa hiyo out of point. Mmesema mnataka poster kwamba mnataka niwaoneshe poster, mnataka niwaoneshe poster ambayo ilikuwa inasema kwamba Mbosso atakuwepo. Mbosso na huyo Rayvanny wameconfirm kuwepo kama special appearance 2 days to the event. 2 days to the event. Poster ilikuwepo na hiyo video inaonesha hapo club tulipokuwa Lashish, posta yao ikiwa pale inapigwa, ilikuwepo kwenye screens zote, pamoja na mama yetu ilikuwepo, na wao walikuwepo juu, wanalewa huko juu, wanakunywa mashisha hapo, kuna wanawake. Ndio, that's the only thing they know how to do. But hawakai na kufikiria kwamba we have invested money, we have put money in these things for them to come and prove who they are. To come and prove who they are. Wanakuja hapa wanaanza kusema kunitukana tukana. Guys, I'm not stupid kuja hapa kuanza kuongea hivi vitu. I'm not stupid. Kumiliki kampuni hizi nchi za nje is not easy. We have to pay taxes. We have to pay taxes. We have to be accountable na hivi vitu. You understand what I'm saying? Sasa nimeingia loss ya pesa, sijapata faida katika hii show. Wao wapo huko tu wanavaa nguo zao za milegezo na kuja kusema watu na kuja kunitukana kwamba nina kipara. Si cha kwangu mimi, kwani cha kwenu. I'm proud of it. Acheni kunitukana. Jibuni hoja yangu. Mlikula pesa, irudisheni. That is what I want. Kama media yenu ilivyonichafuaga kipindi kile, that is what I, yani hivyo tu, nirudisheni pesa yangu. That is what I want. Bring back my money. Hivyo, la sivyo hamtakaa mfanye show hapa tena. Hamtakaa.
Huyo ndio Eli akizungumza kuendelea kusisitiza kwamba Mbosso na Rayvanny walipaswa kuwepo katika hiyo appearance kwa sababu wapo kwenye posta. Nazungumza na Mbosso ambaye yupo Toronto kwa sasa kuelezea hili jambo kwa sababu kwa namna moja au nyingine linachafua jina lake. Huku sasa hivi tunavyozungumza ni saa 7 na dakika 37 usiku. Kwa saa ngapi?
Huku ni saa 12 na dakika 37 jioni, najua bado kali sana. Sijapataga nafasi ya kujaga hizi nchi za ukanda huu wa Amerika, labda au niseme upande wa Europe kwa nyakati hizi.
Yeah.
Nafikiri ndio mara ya kwanza na experience hii hali. Nakujaga kipindi ambacho kunakuwa na ubaridi, barafu, lakini kipindi hichi kidogo tofauti. Nalishuhudia jua linachelewa kuzama, yani jua mpaka naweza nikasema kama jana takriban saa 3, saa 2 usiku hivi Nafikiri saa mbili mbili fulani hivi nimeona bado mwanga bado upo.
I say, I say.
Hatari. Mungu ni mkubwa sana.
Na kwa Canada ni mara yako ngapi kwenda?
Hii ni mara pili. Mara kwanza nilikuja mwaka huu na hii ni mara pili nimekuja mwaka huu. Mara kwanza ulikuwa mwezi wa tatu sikosei, nilikuja mwezi wa pili mwishoni. Mwezi wa tatu nilikuwa huku na show yangu nilifanya mwezi wa tatu na nimerudi tena safari hii hapa. Kwa hiyo ni mara mbili kwenye mwaka mmoja.
Okay. Na upo Toronto sasa hivi, sio?
Yeah, saizi niko Toronto. Yeah.
So ulienda kufanya nini Toronto?
Mimi nina show, nilikuwa na show Vancouver. Safari promoter ambaye amenileta huku walikuwa ni watu wawili ambao wameshirikiana, kwa sababu nilikuwa naenda kwenye tamasha la Swahili Festival linalofanyika Vancouver, lakini ndani yake kulikuwa na promoter mmoja ambaye ni Mzee Amani anaitwa, mtu mzima kidogo, mstaarabu sana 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 sana, ni mtu wa imani sana. Na promoter wa pili alikuwa ni PSK, wao ndo walikuwa wanashirikiana kwenye kufanikisha show yangu ya Vancouver ambayo ilitakiwa ifanyike tarehe 7 ya mwezi wa 7.
Ah, okay, sawa. Sasa of course kikubwa ambacho nimekutafuta tuzungumze ni kuhusiana na malalamiko ambayo yametolewa na ndugu yetu anaitwa Eli, ni Mtanzania ambaye yuko Toronto, ambaye yeye kwa mujibu wake ni kwamba ni miongoni mwa promota waliokupeleka Toronto, au ilikuwaje anachokiongea bwana Eli?
No, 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 no. Mimi huyo kwanza simfahamu, simjui kabisa, simjui ni nani. Nilimwona tu mtu anaongea ongea kupitia mitandao, lakini simjui ni nani, na wala sio promoter ambaye amenipeleka mimi huku au amenileta mimi huku, na sidhani kama ni promoter. Nafikiri ni mtu tu ambaye yupo huku kama watu wengine, sio promoter. Na niliona hizo posti zake. Cha kwanza siwezi kumlaumu. Posti yake ya kwanza ilinikata mood, ilinipanikisha, ilibidi niijibu. Baadaye baada ya kuchunguza nikajua pia hajui anachokifanya, yani hajui anachokitenda. Ikabidi nimsamehe tu kwa namna moja au nyingine. Yeye anaamini mimi nilikuwa kwenye show ya Toronto, yani hapa kulikuwa na show Rayvanny Concept, alifikiri mimi nipo kwenye hiyo show, kumbe mimi show yangu ni ya Vancouver, ila kwa sababu promoter wangu mmoja yupo huku akataka nipite huku ili nifatane na yeye kwenda naye Vancouver ambaye ni PSK. Yeye kidogo tuna mazoea, ndo alinileta show yangu ya kwanza mwezi wa tatu ule. Sijui unanielewa Brother Sky.
Yeah.
Kwa akataka nipite huku kwa sababu pia kuna nusu ya malipo ilitakiwa yafanyikie hapa nikabidhi, alafu twende pamoja kwenda Vancouver. Tunafanya kazi pamoja, tulikuwa tayari tushaaminiana. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo nikasafiri kutoka Dar es Salaam na tiketi yangu ikanileta hadi Toronto. Nimefika hapa nimekuta kuna show ya Rayvanny ambayo mimi hainihusu wala sihusiki nayo na sipo kwenye hiyo show, na hakukuwa na show yangu yoyote hapa Toronto. Mimi nilikuwa kama mpita njia ambaye naendelea na safari yangu ya Vancouver. Kwa hapa nilikuwa nakuja nionane na PSK, tutoke hapa moja kwa moja mimi na PSK, labda amalize show ya Rayvanny alafu tuende kwenye show yetu ya Vancouver ambapo tulikuwa tunasubiriwa huko kwenye Swahili Festival. Kwa hiyo show ya Rayvanny Concept haikuwa ya kwangu, ilikuwa ni show ya Rayvanny mwenyewe. Nafikiri utafika muda na yeye Rayvanny ataelezea vizuri zaidi labda ukimpata.
So Eli alishare video kuonyesha kwenye club moja ambapo kuna DJ anacheza mziki, alafu nyuma kuna bango ambapo inaonekana picha yako pamoja na ya Rayvanny kwamba mngefanya appearance, naye alisema kwamba mmelipwa si dola 4,000 mtokee pale, lakini mlikuwa mnakula shisha tu, mnalewa, mnaleta nyodo.
Hapana. Hapana. Cha kwanza kwa watu wanaonifahamu mimi sio mpenzi sana wa hivyo vitu. Sometimes itokee sana, yani mimi sio mlevi kiasi kwamba useme sasa nafunga safari naenda klabu kula mshisha na pombe. Hiyo ni uongo. La pili sikuwepo. Unajua nilivyoona hizo posti zake za pili ndo nikasema inabidi nimsamehe maskini. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao wameibiwa bila kujijua.
Okay.
Mara nyingi, yes, unajua show ona mimi nimeposti. Usiende sehemu ukaona kikaratasi kimebandikwa Simulizi na Sauti watakuwepo hapa. Ukaenda. Wenyewe Simulizi na Sauti wana peji zao za matangazo, wana akaunti zao za YouTube, watatangaza kama watakuwepo hapa. Mimi peji yangu nilitangaza nitakuwepo Vancouver. Sikutangaza nitakuwepo Toronto wala nitakuwepo sehemu yoyote. Kitu ambacho kimekuja kunishangaza zaidi, Nilivyokuja kuiona hiyo posti yake ya saizi, nimetagiwa na watu kwamba kaposti kwamba uliwekwa kwenye bango kabisa. Kilichonifanya nirudi nyuma tena nikaona kumbe watu wamedanganywa, yani wameenda kukuta picha yangu kwenye ukumbi, kwa sababu hiyo ni kwenye ukumbi ujue.
Yeah.
Kuna cover kuiona kwenye Instagram account na kuna cover kuiona kwenye mitaa kama mkoa kwetu Tanzania. Mimi sina experience na matangazo huku, ila huko kwetu tunatumia labda matangazo Instagram, au kuna sehemu tunabandika, au kuna sehemu tuna, sijui nisemeaje njia nyingine. Unajua kama kwenye misteam kuna wengine wanaandikaga kama flag zile tulikuwa tunaitaga zamani, unaona hayo matangazo. Huku sijui wanatumia mfumo gani wenyewe kufanya matangazo. Kwa hiyo kwenye matangazo walioyafanya, mimi sikuwa najua hayo matangazo yao. Mimi sijalipwa show na mtu yoyote hapa Toronto. Sijakuja kufanya show Toronto. Sijui ratiba za Toronto. Nimekuja kusikia tu watu wanalalamika, sijui wameambiwa Mbosso atakuwepo. Nani kawaambia? Nikiuliza nani kawaambia, sipati jibu ambalo limenyoka. Nikabaki kusema tu kwamba inatakiwa watu waone kupitia page yangu mimi. Yaani Brother Sky, mimi nikiposti kitu maana yake ni kweli ni mimi hapa. Lakini ukikiona sehemu nyingine maana yake sio mimi. Kwa sidhani kama inaleta maana kwenda sehemu kulipia hela kuingia kwa sababu umesikia au umeambiwa Mbosso atakuwepo hapo. Umepitia kwenye akaunti yake Mbosso mwenyewe kaposti, kaelezea atakuwepo hapo. Maana yake hao watu waliofanya hivyo ni matapeli, walikuwa wanaibia watu kupitia majina ya watu. Mimi sikuwa najua chochote na sifahamu chochote. Hadi nimeshangaa hiyo picha yenyewe iliyokuja kusambaa saa hizi kwamba alikuwa kwenye cover. Sijui, imebidi hata nimuulize PSK. Hii imekaaje hii swala mbona silijui? Akaniambia nitakuelezea lakini mimi mwenyewe sifahamu hilo issue. Huyo promoter wangu mwenyewe hajui. Mimi show yangu ilikuwa ni moja tu ya Vancouver. Show ambayo ilikuwa inafanyika hapa ni ya Rayvanny, ndio hiyo Rayvanny concept ambayo ndio ilikuwa inafanyika juzi, sikosei, kuamkia jana. Hiyo appearance sifahamu kama watu walienda kwenye appearance wakadanganywa, basi maskini ya Mungu wao wameibiwa, niwape pole tu. Na hivyo vitu vinatokeaga huku mara kwa mara, naonaga, nasikiaga, ndio maana huwa tunawaomba wapitie sana peji zetu sisi. Ukiona nimeposti kitu mimi, maana yake ndo natakiwa ukiamini. Ukiona mimi mwenyewe sijaposti, mimi mwenyewe sijaposti. Wamefika sehemu umeona watu wameniposti tu unaenda. Hiyo sio mimi sasa. Ni watu tu wametafuta njia nyingine ya kulaghai watu. Alafu pia ukisema eti nimelipwa $4,000, mimi silipwi $4,000 show zangu. Yaani $4,000 ni pesa ndogo sana kwenye malipo ya show zangu mimi. Kwa hiyo kuna eti nimelipwa $4,000 kwa ajili ya appearance, no, no. Yaani sio kweli kabisa. Kwa hiyo simlaumu sasa hivi. Yaani mwanzo nilikuwa na panic. Ila sasa hivi nimegundua kumbe kaibiwa, kadanganywa yani. Baada ya kuona zile posti za kwenye ukumbi. Ndio hivyo.
Kwenye hiyo swala la malipo naweza nikawa na ushahidi mmoja. Of course ni chini ya carpet ambayo mimi naifahamu. Wewe nasikia ulikataa show moja, ulikuwa ulipo nadhani dola 30,000 ama 40, lakini nyinyi mnataka dola 50,000 wazee, ukakataa kabisa yani.
Sahihi.
Nadhani ilipelea si 10 si ngapi.
Unajua malipo ya show yanategemea na sehemu tofauti tofauti. Mfano kama sisi wasanii wa Tanzania ambao kidogo Mwenyezi Mungu atujalia tumepata fan base kubwa kwa Afrika Mashariki.
Yeah.
Tunavyokuwa karibu na maeneo ya Afrika Mashariki kidogo tunapata riziki kubwa sana, sio uongo.
Yeah.
Hizi nchi za mfano ukija Canada, ukienda America labda huko, ukienda labda Europe, Germany, community yetu bado ina watu wachache sana. Kwa hata unavyoongea na promoter kuna kiasi cha pesa ambacho unamtajia ambacho unaona yeye akimuumizi na yeye akikuumiza, lakini sio $4,000. $4,000 ni uongo.
Yeah.
$4,000 ni uongo. Sidhani hata kama promoter anakata tiketi yangu ya business kuja huku kwa $4,000. Ni uongo sana sana sana. Sina uhakika, yani sijui kwa sababu promoter ndo anashughulikia hivyo vitu. Kwa hiyo cha kwanza inabidi nimpe pole yeye na wengine wote ambao wamepoteza pesa zao au wamechukuliwa hela zao kwa kudanganywa kuwa Mbosso Khan atakuwepo kwenye hiyo appearance. Mimi sifahamu hiyo show na sikuwa naifahamu, na laiti ningekuwa naifahamu basi wangeona kwenye mitandao ya kijamii ambayo mimi naitumia. Ndio maana hata show yangu ya Vancouver ilikuwa na posti, watu waliona ni kweli. Yani mimi mtu akiniuliza show ya Vancouver nitamjibu, nitamtolea maelezo, show yangu ya Vancouver hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini show za Toronto, show ya Toronto mimi sikuwepo kwenye show ya Toronto, yani sihusiki na show ya Toronto. Pengine nilipita kutembea tu. Kweli jamani, mtu kaja Toronto tu ndo mnaamini anakuja kuperform. Kwa nafikiri wanatakiwa wadili pia na mapromota wa huku. Labda nina mpenzi huku, na kitoto kidogo dogo kipenzi changu, au labda nilivyoondoka Ule mwezi nilimwacha mchumba wa kizungu, nimerudi kumtembelea. Kweli jamani, nimekuja Toronto tu ndo nina show. Haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi, itatufanya tuogope hata kutembelea ndugu zetu huko. Tunaona tukienda tu kule watu watasema tuna show. Mimi sikuwa na show Toronto.
Bwana Eli anasema kwamba Rayvanny na Mbosso hamtokuja kufanya show Toronto kamwe.
Mungu amsamehe, Mungu amsamehe, ajui alisemalo. Mungu amsamehe. Unajua sisi binadamu bwana, kila mtu Mwenyezi Mungu kamwandikia riziki yake kwenye namna ambayo anaona ni stahiki, Mola wake kamwandikia kwamba wewe utapata kupitia hichi. Yaani sidhani kama yeye kwa sababu ametapeliwa na watu wengine ambao walimdanganya Mbosso atakuwepo hapo, alafu kaenda hapo Mbosso hajamkuta, na kwangu mimi hakuona nimeposti. Hiyo sidhani kama inawezekana. Toronto hapa mashabiki wapo wengi sana wanaotusupport na wanaoelewa ukweli na uongo. Kwa hiyo wenye kuelewa ukweli wataelewa vizuri zaidi, na kwenye kuelewa uongo tutampa muda, nafikiri kuna siku ataelewa. Hivi vitu hata hutakiwi kumlazimisha mtu. Kuna siku yeye mwenyewe ataelewa kwamba hapa nilidanganywa kwa njia hii, niliibiwa hapa, nilifanya ujinga hapa. Ndio maana huwa jamani, show ambazo mnatakiwa kuja ni zile ambazo sisi tunaposti. Umeona Mbosso anaelezea, jamani, nitakuwepo Vancouver, au nimeposti cover langu nitakuwepo Vancouver, au nitakuwepo labda mimi nilikuwepo Toronto, si nimefanya show Toronto mwezi wa 3. Nimefanya show mimi Toronto mwezi wa 3 hapa Brother Sky mwaka huu huu ujue.
Ndio hata hapa naona video tuliweka March 4, 2024, Mbosso live in Toronto, Canada.
Nilikuwepo hapa Toronto na nimefanya show. Sasa kwa nini nisiimbe kipindi hicho nimekuja nikatae sasa hivi? Kipindi nakuja Toronto mwezi wa 3, kila mtu alikuwa anajua kama Mbosso anakuja. Nilifanya matangazo, nilionekana, nilikuwa nazurura mitaani, hadi wengine walikuwa wananitania unazurura tu. Nika na post clip tofauti tofauti. Tena nikumbuka nilikuwa kwenye promotion ya wimbo wa Billnass. Nika na shoot nyimbo nikiwa na shoot mitaani nikiimba wimbo wa Billnass ule number 1 ambao wamefanya na mimi. Kwa hiyo kila mtu aliona nimekuja hapa safari hii.
Yeah.
Nimetua airport, nimechukuliwa na promoter ambaye anahusika na show ya Rayvanny na anahusika na show yangu ya Swahili Festival inayofanyika Vancouver. Ilienda kama hivyo. Sikuwa na show na wala sikusema kwamba Mbosso nitaperform Toronto. Hapana. Hakuna sehemu nilisema Mbosso nitakuwa na special appearance Toronto. Hakuna sehemu kama hiyo. Mimi Brother Sky nimekuja hapa na siku kama so ya 5, basi naelekea ya 6. Sijaenda popote, muda wote nashinda hotelini. Sijaenda hata shopping sijafanya. Niko tu hoteli na mka zangu nakula na enjoy zangu nalala. Yaani hakuna sehemu yote niliyoenda. Kwa hiyo nikimsikia mtu anasema eti alinikuta sehemu nakula shisha, sijui nakula pombe, naona hey, una uhakika ni mimi ulinikuta sehemu nakula shisha nakula pombe? Mimi tangu nije hapa nje sijatoka, nakaa zangu ndani tu. Ndani tu, muda mwingi niko ndani. Hata watu wengine hawajui nimefikia wapi kwanza. Na mara nyingi mimi nikifika huko nakutana na watu tofauti tofauti.
Yeah.
Watu wengi wananiuliza umefikia wapi? Naambia nitawaambia, kwa sababu nilikuwa nataka nikishatoka Vancouver ndo nirudi hapa niweze kukutana na marafiki zangu tofauti tofauti. Sipendagi sana kukutana na watu kabla sijafanya show, wananifanya nisifocus na show.
Okay.
Lakini kwa hiyo imekuja kutokea vitu vingi sana, nimepigiwa masimu mengi sana. Imekuwaje? Nikamwambia simlaumu. Unajua mwanzo nilikuwa namuona huyu jamaa vipi, mbona ananishambulia, mbona ananiingiza kwenye vitu ambavyo sivijui. Nilivyokuja kuona posti zake za pili nikaona oh, kumbe huyu kadanganywa, sawa na haki ya kukasirika.
Yeah.
Yani kadanganywa, kadanganyika. Kwa ana haki ya kukasirika. Kumbe aliotakiwa kudili nao ni wale watu either wenye ukumbi au waliomtangazia mimi nitakuwepo pale. Mimi sifahamu hivyo vitu, sijui chochote, yani sielewi chochote. Nasikia tu bwana ni yupo hivi na which hiyo inatokea sana huku. Sehemu tofauti tofauti za nje tunakutana sana miyeyusho, ila mara nyingi tunashindwa kushare, tunaona kila siku tutakuwa tunasema hivi, na kuna muda tukiweka misimamo migumu sana mikataba tunaonekana oh, nyinyi tatizo lenu bwana, wasanii wagumu sana, sio na nini na nini. Kuna namna ukitaka uweke ujamaa na urafiki, athari zake ndo zinakuwa kama hizi.
Yeah.
Unakuja kwenye show unasikia kuna jambo hili na hili limetokea. Kwa hiyo napenda kwanza niwape pole au mashabiki zangu wote wa Toronto hapa. Poleni sana kwa sababu nimeambiwa hizo habari naziona mtandaoni, lakini napenda kuwapa habari ya kusikitisha zaidi kwamba hizo show mimi sikuwepo, sizifahamu. Sana sana hiyo appearance ndo sifahamu kabisa. Mara kumi hata show ya Rayvanny naweza nikasema nilikuwa najua brother yangu Rayvanny anafanya show sehemu fulani, Nikisema eti nilikuwa sijui kama Ray anafanya show ni uongo. Nilikuwa najua Ray anafanya show sehemu fulani, lakini mimi Mbosso sikuwa nahusika kwenye show hiyo. Sijui umenielewa vizuri hapo.
Yeah.
Kwa hiyo nawapa pole sana na ambao walienda kwenye appearance maskini wakaibiwa, sijui ndo kama wametapeliwa kama wamedanganywa. Pia pole kwa na huyu anaitwa nani sijui Eri. Pole, na pia nimemsamehe sana kwa sababu nimegundua hajui anachokizungumza. Nafikiri kwa kipindi hichi au baada ya kusikiza interview atafanya research vizuri na atakuja kugundua kwamba yeye amekurupuka, hakufuatilia na hakujua kama amechezewa akili na watu wengine pia wamechezewa akili. Na kama wana uwezo, nafikiri ni wakati sahihi sasa wao kuchukua hatua ya kudili na huyo promoter. Kwa nini kawatapeli wao? Kwa nini kawadanganya wao? Sio mimi. Nafikiri yupo, si kuna mtu mwenye huo ukumbi ambapo walienda watu, inabidi wadili nao hao watu. Kwa nini waliwezaje kuweka picha? Tena mimi nimeenda kuona picha yangu ya zamani kweli, tangu nina dread hizo ndefu ambazo mamangu alinikataza hata sitaki kuziona. Nimeenda kuziona kuna tangu picha hii jamani, at least hata wangeweka picha za sasa hivi, picha ya zamani mno, unaona kabisa hivi wameichukua sehemu wameipachika.
Yeah.
Kwa hiyo niwape pole sana, yaani ukweli ndio huo niliokuelezea mimi Brother Sky, na sina sababu ya kudanganya.
So, yeah.
Watu wengi sana wamesikitika, wengi sana.
Na Rayvanny imekutana sasa.
Rayvanny alikuwa kashaondoka huku, tuliwasiliana, hatujapata nafasi ya huku kukutana mimi na yeye uso kwa uso, ila tuliwasiliana kwenye simu, tulikuwa tunaongea muda mwingi hadi siku anaondoka, na sasa hivi yupo Marekani nafikiri alishaondoka.
Okay.
Mimi bado niko Toronto ya.
Ali pia alikuwa huko, umeonana pia au kuona alichokifanya?
Hali yetu tulisafiri tu ndege moja, tulisalimiana, lakini ni maeneo tofauti ambao tunafanya show. Tena kingine nimesoma pale kwenye kile kibango kimeandikwa, kile kibango ambacho kuna picha yangu mimi na Rayvanny, ukiangalia kumeandikwa kama ni after party ya Afro East, which sisi hatukuwepo kwenye hizo show. Mimi ilikuwa show yangu inaitwa Swahili Festival. Rayvanny alikuwa kwenye Rayvanny Concept. Kwa hata Alikiba si tulikutana kwenye ndege kwa sababu tulikuwa tunasafiri ndege moja. Tulisafiri ndege moja mpaka kufika airport, akachukuliwa na timu yake na mimi nikachukuliwa na watu wengine. Kwa hiyo tuliachana hapo. Yeah.
Kwa hiyo after party ilikuwa ni hiyo festival ya Ali, sio? Au ilikuwa ni ipi?
Ndio nimeona imeandikwa hivyo. Sijui, siwezi kusema ilikuwa ni ya Ali, lakini nimeona pale kumeandikwa hivyo.
Okay. Oh yeah.
Sasa mimi sikuwepo kwenye show na kwaje na after party yake. Yaani sipo kwenye show. Yaani sasa Wasafi Festival afu after party anachukuliwa mtu ambaye hayupo kwenye Wasafi Festival.
Yeah.
Sidhani kama inakaa smart.
It makes sense.
Kwa hiyo kuna uongo mwingi umetumika hapo. Nafikiri naingiwa roho ya imani na waelewa kwa nini walipanic maskini, kwa sababu wameambiwa vitu ambavyo sio vya kweli, wamedanganywa. Kwa hiyo sijui inatakiwa ifanyike busara gani, na pia nafurahi kuona tumewasiliana, at least tumefanya hii interview, inaweza ikasaidia kuwapa watu ufahamu kwamba nini kimetokea kuliko wakiwa wanadanganywa au wakiwa wanadanganyana kupitia mitandao.
Yeah. I see, safi sana mzee. So bado upo Toronto, sio?
Bado bwana, naweza nikapata mzungu. Hamna bwana, narudi muda wote kutoka sasa hivi nitarudi.
Yami ameshamwacha.
Yami, yami, yami.
Eh.
Yami rafiki yangu. Yami rafiki yangu huyo.
Make Yami ni ndo nani yako, nini type zako wewe au?
Kweli, Yami ndo type zangu hizo eh. Mwacheni jamani, unajua narudi kesho kutwa mtafanya mji niuone mkubwa huo.
Eh?
Utafanya mji niuone mkubwa sana. Mimi narudi kesho kutwa jamani.
Au sio? Bas fresh Mbosso, pamoja sana mzee.
Bwana.
Ni kutakie jioni njema.
Nashukuru sana kaka, na wewe nikutakia usiku mwema. Pole na mihangaiko ya Dar es Salaam.
Shukran sana. Shukran sana, pamoja.
Get in the know, come on and get with us. We